Kwa hiyo wababa ni waombe tu, tusipimane ubavu. Msipime nafasi yangu kama ina nguvu au haina nguvu. Na wale wanaotaka mambo ya siri, tunza mwanao, ndio siri pekee. Ukitaka mambo yako yasijulikane, sababu huko kuna minong'ono minong'ono huko kwenye mitandao, oh, unajua ni jambo la faragha. Wewe umetelekeza watoto, wamejaa mtaani, watoto wamekuwa ombaomba, wengine watoto wanapelekwa kwenye vituo vya watoto yatima wakati wazazi wake wapo, alafu unajidai kwa akili zako timamu eti ni jambo la faragha. Una akili sawa sawa kweli? Ukitaka liwe jambo la faragha, tunza mwanao. Kwa hiyo niwaambie tu, na sasa hivi tunachukua taarifa zote, na kwa jana na juzi wale watu mashuhuri wale wenye heshima zao wale ambao hawataki kuguswa wamefika 107. Na hapa idadi hii waliofika ni kutokana na makundi manne. Kundi la kwanza, wako watu ambao wameshamalizana huko waliko, baada ya tangazo wametafutana wakawekana mambo, wala sisi hatuna shida, ndio shauku yetu. Kundi la pili ni la watu fulani fulani wanaoona aibu, anawaza akija hapa ataonekana, ataaibika. Wengine labda alikuwa ni rafiki yake, akatembea na mme wa rafiki yake, akapata mtoto, anaona aibu kuja hapa. Kuna mwingine yuko kwenye ofisi moja, aliyempa mimba ni bosi wake, anaona aibu kuja hapa. Mi wote wa kundi hili la pili naomba niwatangazie, hakuna kukutana na mimi chemba. Habari ya kupigiana simu kuniambia mheshimiwa, mimi naomba nije peke yangu, wewe una tatizo njoo. Kama hauna tatizo niache nishughulikie wenye matatizo. Kundi la tatu ni lile kundi ambalo wengine hawana nafasi ya kuangalia vyombo vya habari, wengine maskini ya Mungu hawana simu ya kujua hata mitandao, wengine wamekosa hata nauli za kufika hapa, lakini watamani kuja. Kwa hiyo ni kundi la tatu ambalo lipo katika jamii yetu, linaendelea kuteseka. Kundi la nne ni lile kundi hapa hauwezi kuliona popote pale, ni kundi la watu waliokwisha kutoa mimba, waliotupa vichanga kwa sababu ya ukatili na maneno mabaya na kufukuzwa kwenye nyumba zao kutokana na wanaume kuwakataa. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wamekosa matumaini. Si tu kwamba wametupa vichanga, hata wao wenyewe wako tayari kujiua kwa kuona ugumu na aibu walioipata ambayo hawakuitegemea tangu mwanzo. Kundi hili mimi naendelea kumsihi Mungu awape moyo wa toba ndani ya mioyo yao, awape tumaini jingine jipya ili waanze maisha yao vizuri, kwa sababu serikali ya Rais Magufuli lazima imtetee kila mwananchi.
Kundi la mwisho ambalo ni kundi la tano ni wale mliosema mateso ninayoyapata nyumbani kwangu, kwenye kichumba nilichopanga, mtoto anahangaika hata akiugua sijui nampeleka wapi, na kila nikimtafuta baba mtu ananitukana, nimeenda ustawi wa jamii hawajanisikiliza, wananifukuza. Mkasema liwalo na liwe, kama ni fedhea mimi mwenyewe nimefedheheshwa. Nyinyi mmeamua kujitokeza, hongereni sana. Kwa hiyo kwenye makundi haya yote matano, sisi kama sehemu ya serikali lazima tutafute majibu yenu. Na hatua ya kwanza tumeshaisema, tunaanza kusikilizana. Akikubali tunaweka utaratibu mzuri, akikataa kama wale wanaofanya fanya mbwembwe zao kwenye mitandao, tutakuchukua ofisi ya mkemia mkuu wako hapa, tunakupima DNA hapa. Na kwa yule anayejiona ni mtu maarufu, ni mtu mashuhuri, eti yeye ni mtu mwenye heshima, tukikupima DNA ikabainika ni mtoto wako, utalipa fidia yote ya mtoto aliyeteseka mama yake kumlea. Magufuli oye! Wakina mama bomba. Jambo la mwisho ambalo limeutesa moyo wangu, na naomba hili niseme kwa taratibu kabisa. Mmekuja hapa wengine, yuko mama mmoja aliniambia ilibidi amuonyeshe mtoto wake kwa kondakta ili kondakta amruhusu kufika hapa. Hakuwa hata na nauli. Imefika jioni, namuuliza mtoto wako analia, mnyonyeshe. Kaambia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni siku ya tatu sijala, nimejikamua kadri niwezavyo, hata maziwa hayatoki. Nilivyomuuliza mwanaume huyo yuko wapi, akaniambia yuko bungeni. Wengine hapa walipo wanaishi kama watumwa, ni walikuwa wafanyakazi, wamefukuzwa na wanateseka kuishi maisha ya kubangaiza. Maana ya ustawi wa jamii ni kuhakikisha jamii inastawi katika usawa. Kwa hiyo nimewatazama watoto wengi, watoto ambao wako hapa na watoto wengine ambao walifika tangu siku ya Jumatatu. Tangu Jumatatu nilikuwa namuuliza Mungu, ninafanya nini kwa malaika hawa ambao wengine tunahangaika kumsihi Mungu kupata watoto, lakini wengine wanawatupa watoto bila kuwathamini. Lakini Mungu amenipa jibu. Ninamshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa kusikia kilio chenu na kilio cha watoto wenu. Na kwa sababu watoto wenu ni malaika wa Mungu, Mungu ameamua kutupa faraja. Naomba tulia tu. Nikiwa naongea mimi ukija hapa maana yake unataka nisiongee. Ninamuomba Mungu na Mungu wangu anajibu. Sasa nao tangazo kwenu wakina mama wote wenye watoto mliokanyaga kuanzia siku ya Jumatatu na mpaka mtakao kanyaga siku ya Ijumaa, utakaposikilizwa kwenye ngazi tofauti tofauti, kupewa namba, ukakaa kwa mwanasheria wakakusikiliza, Watakapokamilisha kabla ya kuondoka, kuanzia kesho tunawaingiza watoto wote watakaokanyaga kwenye viwanja vya mkuu wa mkoa waliotelekezwa kwenye bima ya afya. Dar es Salaam oye! Mungu kainua watu wake kwa makusudi ya watu wake. Kwa hiyo naombeni wakina mama, uwe na mtoto mmoja aliye chini ya umri wa miaka 17, uwe na watoto wawili, uwe na watoto watatu, watoto wako wote watakatiwa bima ya afya. Ile toto kadi ya serikali ambayo inakuwezesha wewe kwenda kutibiwa ofisi yoyote, hospitali yoyote ya serikali ndani ya mkoa wetu, gharama yake ni shilingi 50,400. Kwa hiyo kwenye maombi niliyowapeleka kwa watu wanaosikiliza sauti ya Mungu, wameniambia wako tayari. Tena na Mungu alivyo ajabu, ni mtu mmoja tu, alafu ajabu hata sio Mtanzania, kaona kwenye TV, kaona kwenye mitandao ya kijamii, akaniuliza unaendeleaje, changamoto zikoje? Nikamwambia mimi changamoto ya kwanza ninamwaza mama anayekosa hata chakula cha mlo mmoja, alafu mtoto wake anaugua, anaenda hospitali hana hata pesa kununua dawa. Huyu mama ana maumivu mara mbili, anatamani angekuwa na uwezo wote ule. Kama historia ya baba alishawahi kulisimulia ya mama aliyeamua kutoa figo zake kumpa mtoto wake, na pale mtoto alipokuwa anapata taarifa kwamba mama yako alikufa kwa sababu alitoa figo zake kukuwekea wewe. Mama mwingine kwenye nchi moja iliyoendelea alifika hatua mwanaye kila akienda kuchumbia anakataliwa, sababu alizaa mtoto mwenye upungufu, hakuwa na masikio. Mama siku akamwambia mwanaye, nimepata taarifa amepatikana msamaria mwema ambaye amekubali kukupatia masikio yote mawili. Kijana yule alifurahi mno, akamwambia mama, natamani kumuona huyo mtu. Akasema nataka kwanza akuwekee masikio alafu ndio muone. Baada hapo mama yake akatunga safari, kumbe ndio kwa safari ya kwenda hospitalini. Ameenda hospitalini wakamfanyia operation ya masikio yake, wakayatoa, wakamuita kijana, wakaja wakamwekea. Baada ya pale mtoto amefungashiwa yale masikio, amepata nguvu, amepona. Mama hali yake inazidi kuwa mbaya kwa sababu ya damu nyingi kublidi wakati wa operation ya kutoa masikio. Akaambiwa na madaktari, yuko mtu anataka kuone. Alipoingia mle wodini, kamkuta mwanamke yuko kwenye dakika za mwisho za kukata roho. Akamwambia, mwanangu, nilipokuwa ninapata taarifa ukienda kuchumbiwa na kataliwa, moyo wangu ulisononeka sana. Halikuwa kosa lako, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, lakini mimi ndio nimekuleta duniani. Wanapokukataa hawakukatai wewe, wananikataa mimi. Nimekubali kukupa masikio yangu kama alama yangu ya pili ya upendo niliyobeba mimba miezi 9 tumboni mwangu. Haya ndio mazingira mama zangu mnayoyapitia, ambapo mnakutana na changamoto nyingi, lakini uko tayari kuungua na moto, uko tayari kutukanwa na jirani, uko tayari kukebeiwa, lakini unatulinda sisi watoto uliotuzaa. Na mimi kama mtoto niliyezaliwa na mwanamke, nina kila sababu ya kuwafunika nguo. Kwa hiyo msio na hofu, wakati serikali inaendelea kutafuta haki za msingi za mtoto, Mwenye haki zote pamoja na kupata matunzo. Mimi kama mkuu wa mkoa ninaanza na bima ya afya kwa watoto wote watakaokuja katika ofisi hii. Tembeeni kifua mbele, hata kama tutakuwa na njaa, wacha tupate njaa, wacha tuugue na jua, lakini mwisho wetu ni mzuri kuliko mwanzo wetu. Tumepata wanasheria wengine wanaongezeka 50 mchana huu ili tuongeze spidi ya kuwasikiliza. Lakini zaidi ya yote ninawatakia kila laheri, niko nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Mungu wangu awabariki sana.